Habari. Leo kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mungu ametupa nafasi hii. Mbele yenu, masikioni mwenu ni sauti inayokuja kuleta hapa mafunzo. Na leo ni mafunzo namna unavyoweza kutengeneza akaunti ya Pi na wewe ukawa miongoni mwa pioneers milioni 50 na zaidi ambao tayari wapo duniani wakichimba sarafu hii. Upo tayari kuwa miongoni mwa mapioneers? Karibu nikufunze namna ambavyo unaweza ukatengeneza account. Kwa wale wenzangu na mimi ambao mnatumia simu za Android, tutaingia katika Play Store na kudownload app ya Pi Network. Kwa wale ambao mnatumia simu za iPhone, mtaingia kule App Store na utaiget Pi Network app. Baada ya kuipata utainstall na kisha utaenda kwenye hatua ya ku-open. Ukishai open itakuletea njia mbili. Njia ya kwanza, kufungua akaunti hiyo kwa kutumia akaunti yako ya Facebook au kufungua akaunti hiyo kwa kutumia namba yako ya simu. Ukitumia namba ya simu utalazimika kujaza majedwali mawili. Jedwali la kwanza litakuwa lina namba ya nchi ya Marekani. Utabonyeza ndani ya hicho kibox na utashusha chini au utaletewa keyboard na kuandika Tanzania. Baada ya kufanya hivyo itakuletea nchi ya Tanzania, utaibonyeza. Kisha utashuka kwenye kibox cha chini na kuingiza namba yako ya simu utakayoipendekeza miongoni mwa namba ulizozisajili unazozitumia wewe kila siku. Iwe ni namba ya Tigo, iwe ni namba ya Voda, iwe ni namba ya Airtel, Halotel, wewe utatakiwa kuanza na namba bila kuweka sifuri. Kisha utasubmit. Itakuletea hatua itakayofuata ya majedwali mawili. Box la kwanza wewe utaweka password na box la pili utaconfirm ile password. Box la kwanza utaweka ile password na box la pili utathibitisha ile password. Kwa password ambayo itakuwa ni strong, password ambayo itakuwa ni strong, wanakutaka wewe uweke kuanzia muunganiko wa namba na tarakimu, wa tarakimu na herufi usiopungua. Kwa password au nywira iliyoko salama na imara, wao watakutaka uweke muunganiko wa namba na herufi kuanzia 8 hadi 20. Ukifanya hivyo, basi password ile itakuwa imara. Ukishaithibitisha utasubmit, ndipo watakapokufungulia sehemu ya kuweka majina yako. Watakuletea maboksi mawili. Boksi la kwanza utaweka jina lako la kwanza na boksi la pili utaweka jina lako la ukoo au jina la tatu. Chini utaona sehemu watakapokuwekea jina lako ambalo unapenda kulitumia. Jina utakalopenda kulitumia ufahamike au utambulike kwalo. Jina hilo wanaliita ni jina la matumizi, username. Kisha utasubmit. Ukishawasilisha watakuletea ukurasa mwingine ambao wewe utahitaji kuweka jina la matumizi la yule aliyekualika. Ukishafanya hivyo, basi watakupeleka kwenye ukurasa mwingine wa kuanza kukuruhusu wewe uweze kuanza kuchimba. Kwa mara ya kwanza watakupitisha katika nyakati zenye vipengele tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakuchanganya, lakini usije ukakata tamaa. Mwongozo unaonekana pale kwa kukuwekea wewe ukurasa wa nyumbani ambao haujafunguka na kuwa dhahiri, wanauweka katika hali ya kiza ili wewe uweze kutengua na kuondoa hicho kitendawili. Watakuwekea pale sehemu ya kubofya, utabofya pale, kisha watakupeleka sehemu ya kuchimba. Utaona mkono wako wa kulia wamekuandikia tap to mine. Maneno haya yakiwa yanatafsirika kama gusa hapo juu ili uweze kuchimba. Ukigusa hapo Watakupeleka katika kipengele kingine katika ukurasa huo huo wa nyumbani. Mkono wa kushoto pembeni utaona sehemu watakwambia start tour. Sasa utakapogusa pale start tour, watakwambia ijayo, utagusa. Watakuletea tena ukurasa mwingine wa ijayo, utagusa. Yani next, next, next. Watakuletea ukurasa mwingine ambao umeandikwa neno tizama wajibu wako kama pionea utakaopaswa kufanya. Kisha ukishagusa hapo view roles, itakupeleka kwenye orodha ya majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya. Yale majukumu unaweza ukayasoma baadaye, lakini kwa wakati huo wewe hakikisha akaunti yako inaanza kuchimba ili uendelee na hatua zingine. Basi pale utakapopelekwa kwenye ukurasa wa wajibu wako wa kufanya, kule juu mkono wa kushoto utakutana na mshale ambao utautakiwa kugusa. Ukishaugusa mshale ule utakurudisha kwenye ukurasa wako wa nyumbani na kukuletea kipengele ambacho kimeandikwa dismiss. Utakigusa kipengele kile cha dismiss na ukurasa wa nyumbani utafunguka, utakuwa wazi. Ukishakuwa wazi utakuonesha pai 1.000 na tarakimu 3. Hapo ujue umeanza kuchimba. Pai hiyo 1.000 zitaonekana mbele kabisa ya kioo cha simu yako, usawa wa kamera ya mbele. Utaona namba mbili. Kuna namba zitaonekana kwenye usawa huo na kuna namba zitaonekana upande wa mbavu chini kabisa, chini ya kiduara cha kijani. Zile namba za mkono wa kushoto kulia chini ya duara, zile si pai unazozichimba, bali ni kasi yako kwa lisali moja. Pai zako ni zile ambazo utaziona pale juu. Nikushukuru sana, endelea kufuatana nami. Nitakuletea hatua nyingine itakayofuata baada ya kuwa umekamilisha akaunti yako na umeanza kuchimba. Usiache kutufuatilia. Asante.